Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Hamisa kama kawaida yake bwana, sasa hivi kupata mchumba, naona caption za mapenzi kwake ndo zimekuwa sasa zenyewe.
Zimekuwa za moto,
Kipindi anatukana tukana pale, caption za
za kulialia, za kusema Mungu ndo anajua.
kulia Bwana Mungu tu ndo atatenda.
Huwa ni kawaida yake. Na ye na ile siku ile zinaendana na matukio kwa wakati huo.
Kwa caption zake zinaendana na matukio ambayo
Kipindi cha nyuma, kipindi amempata yule mshikaji akatangaza amefungua ile Mobetto Kids Corner, alisema kwamba mimi nitakupenda kitofauti. Nitakupenda kitofauti.
Kitofauti.
Nakupenda kitofauti, sijui si nitakupenda. Nakupenda kitofauti. Yaani manake ni tofauti na watu wengine ambao washawahi kupita kwa mahusiano naye, wakina Majizo, wakina Diamond, wengine ambao tuwajui wote.
Kwenye mahusiano naye
Yaani alikuwa anawapenda, lakini yule aliye sasa hivi atampenda tofauti kabisa na watu wengine.
atampenda kitofauti.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni ujumbe wake. Kwa hiyo kuonyesha kwamba yeye ni tofauti, inabidi aendelee kutuonyesha kwamba je, utampendaje kitofauti huyo mwanaume ambaye uliye naye sasa hivi? Acha tu.
Yaani utofauti wake ni upi?
Yaani utaonyeshaje upendo wa tofauti? Unajua hapo unashindwa kuelewa yani. Kama ulikuwa unaomba hela utaacha kuomba hela, ndio tofauti unaanza kuja. Kama nilikuwa yani unaanza kuomba hela, utofauti huo unaonekana.
Au kama ulikuwa uombi hela ndo unaanza kumuomba hela. Kwa hiyo unaweza ukamuomba kitofauti kwamba yeye ukamtesa zaidi au yeye akapata radha safi zaidi.
Ukamtesa zaidi au akapata raha zaidi kuliko wale wengine. Labda wewe ulikuwa hutoi pesa, ulikuwa na wewe ndio unategemea kupewa hela, utaanza kumpa hela. Kwa hiyo unampenda kitofauti, kitofauti na wakina Mondi, ulikuwa unaomba hela lakini yeye unakuwa unampa hela. Kwamba ukiwa na shida tu ni check tu mimi ndio kupatia chochote, ndio unampenda kitofauti na watu wengine. Kama mimi bana nimejifunza mengi sana.
Lakini mimi kitu ambacho niligundua nikawa najiuliza kwa Hamisa baada ya kununuliwa sasa ya kununuliwa duka na kufunguliwa, kukodiwa site na yule jamaa kutafutiwa nini, akakodiwa site akanunuliwa baadhi ya vitu mle ndani na nini, ndo akamwambia nitakupenda kitu tofauti, lakini kipindi yani chanzo ni pesa.
Fungulia duka lile. Kipindi ni pesa ndio ikazipitisha kwamba inabidi nimpende tofauti huyu jamaa. Kumbe kipindi kile alikuwa hajatusanua, alikuwa na mshikaji lakini alikuwa hajampenda kitofauti kwa sababu alikuwa hajafunguliwa, hajafanywa chochote kikubwa.
Hajafanywa chochote.
Huenda inaweza kuwa ni hivyo, au alikuwa anampenda toka zamani kitofauti. Wewe sijua ndugu yangu, mambo ya familia za watu, ndoa hizi ndugu yangu zina mambo kweli.
Mambo kweli kweli. Sasa Hamisa bwana amekuja kuandika kwamba you are rare.
Okay.
You are rare.
Ni adimu, nadra.
Wewe ni nadra. Akasema kwamba so people are gonna fall in love with the idea of having you. Kwamba watu bwana wanaweza kazama katika mahusiano na kupata wazo la kuwa na wewe.
Okay.
Anasema but most of them aren't used to rare. They are foreign of it. So they will lack the capacity to treat you as much, as such. Anasema kwamba and that is where they lose you.
Okay.
Kwamba unamkuta mtu anaingia katika mahusiano na wewe, anapata tamaa, anapata idea ya kuwa na mahusiano na wewe, lakini kwa sababu wao ni wageni kwako, unakuta hawakujui.
Okay. Yeah, hawakujui tabia yako.
Hawajui wewe unataka nini, unataka utitie vipi. Watu unaingia kwa mtu unadhani huyu nitamtumikisha, nitampenda kama mtumwa, kumbe anataka umpende kama malaika, umtreat kama malaika.
Kirahisi rahisi tu. Yeah. Hawata kabisa.
So anasema kwamba kwa sababu sasa wao ni wageni, watakoswa ile capacity. They will lack the capacity to treat you as such.
Unavyotaka wewe.
Watakosa ule uwezo wa kukufanyia vile vitu ambavyo unavitaka wewe, na mwisho wa siku
Uwezo. Watakupoteza.
they will lose you, watakupoteza, wataondoka.
Lose you, okay?
Kwa mfano labda Diamond kipindi anaingia katika mahusiano sasa na Hamisa Mobetto, labda alishindwa jinsi ya
Alishindwa kwa jinsi ya kumtiti mtoto vizuri.
kumtreat vizuri, kumtreat good.
Mtu anatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano lakini haujui huyu hapa anataka nini.
Yeah.
Kwa mfano na Zari pia amekurupuka.
Hapa sasa tunaita kukurupuka.
Zari za Bosaidi pia isha kumkuta hicho kitu kwa KingBae. KingBae kamuona Zari akampenda. Akasema mtoto mimi lazima niwe naye ili walo na liwe. Akawa amekuja kwa Zari. Amempenda kwa kumuona tu hivi labda mtandaoni au live umemuona ukampenda. Kumbe hujui Zari anataka nini, Zari anaishije, Zari ana maisha gani. Wewe umemwona tu hivi umechanganyikiwa, mtoto lazima mimi niwe naye. Walipofika mezani wakakaa, Akamwambia mimi
Kaambia bwana, mimi kwa siku natumia ikipungua sana 500,000.
yeah, maisha yangu mimi ni haya. Kila mwezi baada ya miezi miwili nitakuwa nibadilishe gari la sio, yani kama ninunua gari la milioni 200 basi next month ninunue gari milioni 300. Utaweza? Akafika sema sasa utaniua. Umekurupuka kwenda kwa yule mtoto, hujui matumizi yake, umemwona anapendeza, yeye yuko vile kashajiwekea msingi fulani.
Alafu najua nini? Katika mahusiano mengi ya sasa hivi ni kukurupukana tu, yani ni ile tamaa.
Yeah. Unamwona tu siku moja mtu unamlukia au
Yaani watu mnaingia katika mahusiano wote mkiwa mmetamaniana na sio kupendana.
unakuwa na ile shauku tu, yani sio kupendana kabisa. Ndio maisha ya
Wanawake wanapenda wanaume wa six packs, wanaume fulani body body liko vizuri nini, rangi sijui, mara wengine wanapenda ma white, wengine wanapenda ma black nigga.
yeah. Mtoto yuko makini. Yeah.
Wanaume na sisi tunaingia katika mahusiano na mtu kwa kukurupuka, angalia kashapshapu kake nini, wow, liko vizuri.
Kwa kurupuka tu unapishana naye tu mara moja, chukua mkali. Humjui. Wake gani kama ni mtu, je kama ni upepo umetengenezwa tu unapita karibu yako. Unaona mtoto mkali, I mean, lazima huyu ngoja nicheze naye huyu. Unampata afu hamjasomana.
Ndio mwisho wa siku ndio hivyo kutemana.
Alafu siku hizi ndugu yangu, yani siku hizi ni kama vile kusukuma mlevi, yani kumpata mwanamke. Yani asivi kushakutana naye tu pap pap, mambo vipi fresh ni aje, inakuwaje poa fresh vipi, yani poa. Mtakuja kufa bure. Mambo fresh ni inakuwaje, nipe namba yako fresh. Mtoto anaingia king, kesho yake msha tayari.
Fanya mapenzi.
Mnajikuta sasa hiyo siku mkishafanya ndio mwanza sasa kutengeneza mahusiano.
Ndio
Kuna mmoja anaanza kumpenda mwenzake, mwingine anamdharau, sema nilikuwa namuona hivi, nilikuwa namuona kumbe tofauti kabisa, yani muonekano wake na jinsi huyu hapa anaanza kukupenda, huyu umeshaanza kuuza interest. Mwisho wa siku mnakuja kuachana. Mapenzi siku hizi watu hawasomani, hawataki kumpa time. Mtu anakutania hata mtandaoni tu una DM kaingia king, kwa sababu asili wanawake ni wengi, sisi washikaji ni wachache, kwa wanawake wanataka sana. Mtanyoka, mtakuja kufa. Mtakuja kufa. Kwa hiyo unajikuta mnaanza kulalamika baadaye kwamba nyie wanaume siku hizi sio waaminifu, kwa sababu wewe mwenyewe hukutaka kuwa mwaminifu. Ungenipa muda kwanza nizungushe hata miezi 5, 7, 10, anania kweli.
Uangalie mtu ana nia.
Sasa wewe kidogo tu umeingia leo, umekutana kwenye daladala, nimechukua namba yako, jioni nimekupigia, kesho na time, fresh, I mean nipo tuko free. Wewe umekuwa electron unakuwa free. Wewe utakuwa umpe muda kwamba siwezi kukutana na wewe kwa sababu sikufahamu kwanza hadi nikujue, si vitu kama vile tufahamiane kiundani.
Ya.
So mdada leo tu, kesho fresh, njoo ghetto nakuja, mtakuja kufa nyinyi. Mwe makini sana. Hawa dada siku hizi wako moto hawa. Kwa ndio hivyo akina Hamisa ndo wapunguze moto bana.
Punguzeni moto.
Sisi tumeumbiwa tamaa, mnatujua kabisa wanaume tamaa. Sio akikufuata usione kama anakupenda, tamaa.
Punguzeni tamaa.
Kwa nyie mnasema inasemekana hamjaumbiwa tamaa, sisi ndio tumeumbiwa tamaa.
Tamaa.
Sasa nyie kama sisi mnajua kama watu tuna tamaa, maana yake tunatamani. Yaani maana ya tamaa ni kutamani. Sasa mtu amekutamani afu kisha anakupenda, kuwa makini. Kwa ndio hivyo Hamisa kaandika ujumbe mmoja kwamba sababu ya kuachana na mwanamke au kuachana naye, uende unaingia kwake ukiwa hujui kwamba yeye anapenda nini, yeye ni waaje, labda ana vitu gani. Mkishafikia tu sasa mkaa mezani, mnakuja mnaachana kwa sababu unampoteza kwa sababu yeye alikuwa anataka kitu fulani, unashindwa kutimiza, au wewe alikuwa anakuambia hiki na wewe unaenda hivi. Kwa unajikuta mwisho wa siku mnaachana, hamdumu.
Kweli kabisa.
Maisha ndio yalivyo sasa hivi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bofanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.